Naam, tunapozidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, ni wakati basi tupate kujua mambo vipi kwenye sehemu ya Vijimambo kabla tupate wimbo wa siku ambao umeuchagua pale. Naam, kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie. Tabia yenyewe ni ipi? Naam, ushaiangalia mtu ambaye ukisikia vile anavyoandika kwenye mtandao, sometimes anaandika ujumbe vizuri, wakati mwingine anaandika, anaweka pale andiko, anaandika vitu ambavyo vinafaa, lakini wakati mwingine unashangaa, yani andiko pamoja na picha ambayo imewekwa pale haziambatani, hazipelekani. Naam, si kwamba ni picha mbaya, lakini picha nusu uchi. Sijui kama ni yako ama si yako, lakini picha nusu uchi. Na saa hizo unasema pale katika Biblia kitabu cha unasema pale, lakini ukiangalia picha na maneno yako haziendani. Please, you know, at times karakta yako tu inaweza ikafanya mtu akafikiria twice kuhusu wokovu, ama akaamua akasema kama hivyo hivyo ndio wokovu ulivyo, wacha basi hata mimi niokoke. Naam, naposema hivyo, labda tabia, of course naongea kuhusu tabia vile ambavyo tunajipeleka kwenye mtandao means a lot. Inaweza ikafanya mtu aokoke ama akatae. Kuna kisa kimoja cha mama mmoja ambaye alifika mahali ambapo, of course hiyo si mtandaoni, lakini akaamua akasema mimi nimechoka na huyu mwanaume. Yeye alikuwa ameokoka na mume wake hajaokoka, ni mlevi. Kwa hivyo alikuwa anamtesa, akaenda kwa pastor akamwambia, pastor, mimi nataka kuachana na mume wangu. Mimi hapana. Na pastor akamwambia okay, kwa sababu umeshaamua, sitakataza, lakini nataka kunifanyia kitu kimoja. Akamwambia nipe tu wiki moja. Hiyo wiki enda mtendee mume wako mambo mazuri yale ambayo hujamtendea. Akifika nyumbani amelewa, akikutusi usimtusi back, chukua kitambaa kwa maji warm, mwipe uso. Yaani mtendee uzuri. Mama alipoenda kumtendea hivyo, kabla wiki ishe, yani akimtendea, mzee alikuja siku ya pili, akamuuliza, wewe kwani mbona unafanya hivi? Nini mbaya? Unataka nini? Akamwambia ni pastor aliniambia. Huyo mzee akamwambia fanya hivi, kesho asubuhi nikienda kazini tuende tuone huyo pastor. Hata mimi nataka niombee nikuwe vile umekuwa hivi. Kwa hivyo kumbe matendo yetu ndio inafanya watu wengi wasiokoke, wasimjue Mungu. Kisa na maana, ukiangalia vitu na post mtandaoni, ukiangalia tabia yako yenyewe, haidhihirishi Kristo. Please, matendo mema, matendo mazuri ni zaidi ya maneno ambayo unanena. Kwa hivyo please, tuwe watu watenda wema, la sivyo tutafurusha wengi wachana wokovu. Tafadhali kuwa mtu wa matendo mema. Haya, na matendo yako mazuri yatakufuata tu. Tenda wema, nenda zako, na utabadilisha wengi pasipo hata kujua. Post picha ambazo zinafaa, messages ambazo ni nzuri kwenye mtandao zitasaidia. La sivyo, weka vitu za kutukana wengine tu, kuongea vitu vya chafu chafu ambavyo ni vya parental guidance. Haya, tenda wema my friend. Haya.